Ni mnadhiri wa Mungu, mtumishi wa Mungu, aliumbwa kwa kusudi la Mungu, atumike na Mungu. Mtoto wa Manoa, Samsoni, alizaliwa kwa maelekezo ya Mungu. Kamwe wembe usipite katika kichwa chake, asinyolewe nywele zake. Huyu ni mnadhiri wangu. Kamwe wembe usipite katika kichwa chake, asinyolewe nywele zake. Huyu ni mnadhiri wangu. Aliishi kwa siri hiyo, akatunza agano hilo. Aliwapiga Wafilisti, maadui wa taifa la Mungu. Kwa kipindi kirefu sana alikuwa hapigiki. Aliwatetea Waisraeli, taifa la Mungu, mpaka pale alipovunja agano la Mungu, mpaka pale alipoisema siri yake, mpaka pale alipovunja agano la Mungu, mpaka pale alipoisema siri yake. Tunza siri ya Mungu, shika agano la Mungu. Tunza siri ya Mungu, shika agano la Mungu. Usifichue siri za Mungu mbele ya adui zako, usivunje agano lako, Mungu atakuacha. Usifichue siri za Mungu mbele ya adui zako, usivunje agano lako, Mungu atakuacha. Jiulize, umeweka nadhiri gani kwa Mungu wako? Je, umefanya agano gani na Mungu wako? Je, unaendelea kutunza au umevunja? Je, unatimiza ulioitiwa au umeacha? Usimwambie adui siri ya ushindi wako, maana siri hiyo ataitumia kukudhofisha. Tunze siri ya Mungu, shika agano la Mungu, usisahau kusudi la wito wako we, ukachanganywa na mambo ya dunia hii. Usisahau kusudi la wito wako we, ukachanganywa na mambo ya dunia hii. Usimwambie adui siri ya ushindi wako, maana siri hiyo ataitumia kukudhofisha. Tunza siri ya Mungu, shika agano la Mungu. Tunza siri ya Mungu, shika agano la Mungu. Usifichue siri za Mungu mbele ya adui zako, usivunje agano lako, Mungu atakuacha. Usifichue siri za Mungu mbele ya adui zako, usivunje agano.
Mungu atakuacha.